For our first act on stage, give it up for Lucy Mwende. All right.
Mko fiti? Mnakaa smart. You guys are always like this ama ni leo tu? You look very smart, very smart, very, very. Hamwezi mniambia you too. Leo sijavaa zile socks zangu na kale kanini kasweta kangu tulinyeshewa. But sikusikia vibaya sana. Ile kitu ilinikasirisha ni socks. Unajua napendanga hizo socks zangu sana because they make me nikuwe na joto saa yote. Nasikia niko warm saa yote. Unajua socks zinafanyanga mpaka uretain your warmth. And for me to be sincere, I want to be hot forever. Lakini kuna ndema alinikasirisha, alikuwa best yangu but tulikosana. Imagine aliniambia ati nandunganga kama mshamba. Nilikasirika mpaka tukakosana, njuu ni ukweli. But imefika pahali, yani Kiswahili. Imefika pahali ningetaka government ianze kuturecognize sisi kama washamba sako. Ianze kuturecognize. We are very important people. By the way, let me tell you, we play a very big role in this country that many people, Kisungu, that many people, yeah, we play a very big role that many people doesn't recognize. Hawaelewangwi. Juu unaona sisi kama washamba, for example, saa zile mimi nimembeba ka mobile kangu hivi tu kimalenge malenge, alafu napitia maybe kwa mtaa pale kuna maondinale wanapita nayo. Unaona hiyo nakuanga nimewasaidia sana. Nakuanga in fact hiyo ndio inaitangwa kazi kwa vijana. Kazi kwa vijana. Yeah? So today it is classic edition. Classic edition. Classic, a part of being classy, it also means owned. Owned. Like owned days. Those are classic days. Owned days. Yeah, classic days. Owned. Siku, yani hata kwa Kisungu ingine unaweza ita matimbiti. Yeah? Ama kwa Kiswahili by the way ndio inaitangwa siku za usoni. Siku zilizopita. So mimi nikikumbuka hizo siku zilizopita zinanikumbushanga nikiwa mdogo. Alafu tukiwa wadogo things were so different compared to saa hii. Tulikuwa tunaogopa little things. Kitu hata mtu mkubwa anaweza akaogopa kitu kama nini? Mende, panya. Hata wazazi wakikustua ama wakitaka kukuonya walikuwa wanatumia those scary things kama hizo mende. Mwende si ukule ama nikuitie mende. Alafu unajua those parents wa hiyo siku walikuwa mpaka na uwezo wa kuongea na insect, wandundu. Hautakula? Haya, ngoja nikuitie ndundu manyoya. Those days zilikuwa so fun. Fun days. Alafu wazazi wa hiyo siku walikuwa na kaunjanja fulani. Mzazi akitaka uongope zaidi anatumia kinjina kizito kenye mpaka wewe uelewi ndio uongope. Mzazi anakuambia hautamaliza hiyo chakula. Haya, ngoja nikuitie komba mwiko. Ukisikia komba mwiko na ukimagine vile unakongango na mwiko. Unaanza my imagination, unaona kitu kama kikomba, kikomba kikubwa. Hii kikomba kiko na mamwiko kinakuja kikikongesha chini. Yaani unaanza kuvisualize, unaogopa. Lakini wazazi wa siku hizi they are funny. Wanaweza mpaka wakafanya ushangae. Zile vitu zenye wanatumia kustua watoto ama kuonya watoto. Junior, utawacha kulia? Utawacha kulia nikuitie landlord? Siku hizi imagine. And that's why I don't blame watoto wa siku hizi. Njoo mpaka zile vitu wanaogopa zinaweza zikakushangaza. Kitu yenye mtoto anaogopa, unapatana na katoto kametoloka mbio mbio, kanatoloka kameogopa unoya kijiko, kametoloka. Mpaka unashtuka unashangaa, mpaka wewe mwenyewe unazuka unamwambia Ngai, Junior, ni nini mbaya? Kwa nini unatoloka? Anakuambia ni male male. Sasa mpaka unashangaa. Huyo male male kwani anafikiria atamchotanisha na kikombe? And then unapatanga hizo masiku mtoto alikuwa wa kila mtu. Mtoto alikuwa wa kila mtu mpaka mlevi.
Mpaka mlevi, unapatana na mlevi amekunywa. Amekunywa, amelewa kabisa, alafu umetoroka shule, anakuchapa, anakurudisha shule. Na hata labda alifika class 3. Hizo masiku, sasa hebu jaribu kugusa mtoto wa mtu. Unaambiwa we, unanichapia mtoto. Tulikuwa na wewe Pumwani. Na by the way si ati anjui mwenye alikuwa na yeye. Yeah? And then ile kitu yenye naongopa, ile kitu yenye na, yani I mean sijawahi sahau mpaka wa leo sana sana about those days, our days, ni kichapo, kupigwa. Unajua hizo siku punishment ilikuwa kupigwa. Za siku hizi sijui nasikianga you are grounded, you are not going to watch TV sijui for one month, you are not going to get your pocket money for 2 weeks. Grounded. Ati hata kuna ingine mtu anaambiwa uende kwa ukuta, ati uende kwa ukuta ujisikilize. Sasa hizo ni za siku hizi. Alafu kwanza nilikuwa na imagine hiyo ya grounding hiyo ati mtu aende kwa ukuta kule hivyo kwetu mtaani. Alafu najua watu wengi tunakuanga na single room. Single room, hebu imagine unaambia mtoto ati aende kwa kona single room, si atakujazia nyumba. Atakujazia nyumba. But siku zetu ilikuwa kuchapwa, vita. Sio vita, vita ya capital V. Vita. Vita ikai vita. Kwanza hiyo vita ilikuwa na category tatu. Kulikuwa na World War 1. Hiyo ilikuwa msuli. Mi kwanza nilikuwa naipenda njuu ilikuwa napoesha. Ilikuwa napoesha. Mzazi anakukonga alafu anatandasa. Hiyo ndio poesha, anatandasa vizuri. Hiyo ilikuwa mzuri njuu mpaka ulikuwa unambargain. Unaweza ukambargain na mzazi wako, unamuuliza mami imebaki ngapi? Anakwambia 5. Anakwambia 5, unamwambia msi unichape tu 3. Haya basi lala, lala, lala vizuri, anatandasa. Hiyo ilikuwa msuli njuu hata mlikuwa mna communicate. Ile ilikuwa mbaya sana. World War 2. World War 2 hata huku unaiona ikikam. Ulikuwa unastukia tu umeshikwa tu mara moja, unakongwa, umechapwa. Unachapwa kila pahali, mangumi, mateke, kimboko unakongwa nayo, kimboko ikianguka unastukia umeumwa shingo. Unatandikwa yani, unaumwa shingo, unangwalwa, unanyongwa mpaka unajikufisha. Mpaka those days, oh my goodness. Oh my goodness, those days. Unakongwa mpaka unajikufisha dakika 5. Mzazi anaokota ile kimboko, anakuchapa viboko zingine 5 kali. Unaamka unamwambia mami ilikuwa njoski. Ilikuwa njoski, sikuwa nimekufa. Anakwambia hapana. Unajua vile unachapika vizuri kama umekufa, hebu kufa. Unamwambia hapana, nilikuwa na joke, sikuwa nimekufa. We, nimebakisha viboko 5, hebu kufa nimalizie. Hiyo ilikuwa very, hiyo hata sikuwa naipenda, but ile sasa ilikuwa wazi, inaitangwa Cold War. Hii ni ile mzazi anakuchapa na maneno. Anakuchapa na maneno mpaka unatamani si angenichapa tu vita 2 seconds iishe. Njoo amekupigia makelele for like 5 hours. Akimwende, nikakusaa, nikakulea, nikakusomesha na kupatianga chakula. Mimi nyumba yenye unaishi ni mimi nalipanga. Alafu ukaamuka tu hivi ukaona mimi sifai, ukanivunjia dhamos. Maneno. Mpaka unaanza kujitetea, unamwambia mam, sio hivyo, ilikuwa tu bahati mbaya. Sikuwa nataka, ilikuwa bahati mbaya. Anakwambia nini sio bahati mbaya? Unamwambia ni bahati. Mpaka unakumbuka kuna siku yeye ashaivunja. Ukienda ukamuuliza mam, mam, ni nini mbaya? Ah, nilikuwa napanga panga vyombo nikaangusha hii thermos, lakini usijali. Usijali, ajali hainanga kinga. So hata wewe ukijaribu kumwambia yako ni ajali na asikii, unanyamazanga hivi unajiambia yenyewe tu kinga ni ya watu wazima peke yake. Those days. Mpaka unaanza kujitetea unamwambia mam, sio hivyo, nilichukua thermos, nilikuwa nataka kukuletea chai. Sasa zenye nilikuwa naenda kutoka, nikategwa na slippers, nikaanguka, alafu thermos ikaluka huko hivyo ikapasuka. Anakwambia oh, sasa unataka kumaanisha makosa ni ya slippers?
Wewe na slippers, nani ako na akili? Mpaka anaanza kuingisha makelele zingine hazihusikani na makosa yenye umefanya. Mimi Mwende, wacha tu nikwambie, mimi kusema ukweli, ukweli yangu leo. Mimi hata ukiniona hivi sikuwahi kaa hivi siku moja nikajiambia ati nitakuja kuzaa mtoto akuje kunidhalau. Sikuwahi jiambia hivyo. Unaona mpaka sasa nakuongelesha na umesimama tu. Njunjui mimi ni nani? Huh? Unjui mimi ni nani umesimama mpaka unaona ama umekosea kusimama, unakaa chini. Unakaa chini. Sasa ukikaa ndio unaalimbu. Ukikaa ndio unaalimbu, anakuambia yeya yeya uu yeya yeya. Yaani Mwende hujatosheka kunidhulumu. After umenivunjia thermos, sasa unataka kunivunjia kiti. Unajua hii kiti ni ya lini? Hii kiti ni mzee mpaka kukuliko wewe. Na sasa njoo umenivunjia thermos na unataka kunivunjia kiti. Umeamua aje na mimi? Ha? Mpaka unaona ngai ama tena hii kiti imeleta shinda, unaamuka. Sasa ngai uwi unaalimbu. Oh, so unataka kunichapa? Haya basi nichape. Awesome guys, that was my time.